Tunataka tuseme ukweli. Una shida, una tabu, unategemea waganga. Mwambie.
Wa zamani si wa sasa,
Yaani kwa tafsiri haraka haraka, waganga wa saizi na waganga wa zamani ni vitu vili tofauti. Dada, waeleze.
Tumewaacha mbali sana,
Yaani tunamaanisha tumewaacha mbali kweli kweli. Sasa wewe una shida, unaelekea huko huko kwa waganga, utapigwa. Kiuhalisia utapigwa. Dada, waambie huko kwa Yesu saizi kulivyokolea.
Moto umewaka,
Yaani moto ni umewaka kweli kweli, yaani moto ni umekolea kweli kweli. Hakuna shida, hakuna tabu ambayo haiwezekani kwa Bwana. Okay, tuambie tu kweli, kwa waganga wa saizi na utapeli, je, huyu mtu akiipeleka shida yake ataweza kupona kweli?
Haiwezekani,
Yes, haiwezekani, wala halitokuja kuwezekana hilo jambo. Tumewaacha na nini?
Umewaacha na ushamba mbamba.
Yaani sio ushamba tu, wamebaki na kitu kingine. Kitu gani?
Ona wamebaki na miungu yao.
Yes, sasa tunamshauri huyu mtu aache kufikiria mawazo ya kwenda kwa waganga, atapona huko anakokimbilia.
Haiwezekani.
Yes, hasa huku dada kwa Yesu naona nini?
Asali tumeiona,
Safi. Na je, watu wanapokuwa wanajaribu kupigana na mtu ambaye yuko ndani ya Yesu au magonjwa yanapokuwa yanajaribu, unashindwa?
Sisi hatushindwi.
Waambie kwa nini nyie hamshindwi?
Mungu wetu ni fundi
Okay, unapoongelea asali maana unaongelea tayari ushindi. Tufanyaje sasa?
yake,
Safi, kuna mahema ya kulia sasa.
Tumepiga kambi.
Safi, tushamaliza. Wewe una shida, una tabu, peleka kwa Yesu. Achana hao wahuni.